No, nadhani ni utaratibu wao wenyewe na kuna baadhi ya wachezaji pia nadhani uongozi jinsi ulivyokuwa kwa nyuma, nadhani wameona kuna sehemu wameteleza, lakini nadhani sasa hivi mambo nadhani yataenda vizuri zaidi kwa sababu wameona ngoja tuwaite hawa watu wawe karibu, umeona, kwa motivate pia wachezaji, kuongea nao, umeona, kwa sababu sisi tumecheza kwa mafanikio sana Simba of course. Kwa hata wanakuja wachezaji, unaona kama sasa hivi kwamba mchezaji kishacheza mechi moja akashinda akafunga, kwa hiyo inakuwa kidogo inakuwa shida kwenye klabu, tofauti na sisi huko nyuma tulivyocheza. Kwa hiyo wameamua tuje tuwalete hawa watu sasa hivi angalau hata tunaleta chachu kwa wachezaji pia kwamba cheza kwa ajili ya nembo ya Simba.
Bana, kuna watu walikuona tu ukiwa Simba Sports lakini hawakujua stori yako ya mpira ulianzia wapi mpaka ukaonekana kuwa Simba na unapiga kweli kweli pale unyamani. Safari yako ilianzia wapi?
Mimi nilianzia mbali sana, nilianzia Kagera, lakini haswa haswa kwenye mafanikio zaidi nilianzia Moro United, Reli, Moro United, Moro United nikaja Yanga, Yanga ndo nikaja Simba.
Sakata lako la Yanga kwenda Simba lilikuwa gumu sana, inatajwa. Mzigo ulikuwa kwenye meza, ukasema asi uache huu. Hii ilikuwaje? Au ilikuwaje?
No,
Au ni stori za mtaani?
kwamba kutoka Yanga kuja Simba. Hapana, unajua kuna kitu unatamani kufika sehemu. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji kucheza hizi vilabu vyote, lakini haswa kuna sehemu ambayo nilikuwa nailenga haswa.
Ambao ni unyamani.
Ndio maana nikacheza kwa muda mrefu sana. Tofauti na Yanga labda miaka miwili, mwaka mmoja, lakini Simba kidogo, na nimecheza kwa nguvu zangu, kwa jitihada yani. Umeona eh?
Wakati uko kwenye nguvu uko Simba Sports unapambana kweli kweli.
Ehe, umeona, kwa sababu nikisema hapa sasa ndo kazini na sehemu ambayo nilikuwa nahitaji.
Changamoto ilikuwaje kupata nafasi Simba Sports na kupata nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha Simba?
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana. Mara ya kwanza mpaka kocha kukubali inabidi ufanye jitihada kubwa sana. Kwa hiyo nilionekana Yanga nilikuwa katika kiwango kizuri, nikaja Simba nikakutana na watu pia pale, kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo ikabidi mtu fanye mazoezi ya binafsi mwenyewe. Mwisho wa siku ndio hivyo, yani determination tu ndio kitu ambacho kimenifanya mpaka nikaa kwenye namba ya kudumu.
Bana, umecheza Simba, umecheza Yanga. Siku hizi wachezaji wengi wa Simba tunaona wanaenda wa Simba wanaenda Yanga, wa Yanga wanakuja Simba. Lakini watu wanasema huyu ameenda tayari hamna kitu, shughuli hamna. Ameenda kule lakini moyo wake umebaki kule. Wewe wakati unacheza Yanga, moyo wako ulikuwa Simba, na wakati uko Simba moyo wako ulibaki Yanga.
Mimi wakati nacheza Yanga nilikuwa kama niko kazini. Nilikuwa nipo kazini, kwa hiyo ndio maana hata nilikuwepo misimu ile yote miwili nilicheza kwa nguvu sana. Umeona? Lakini sikuangalia kwamba Simba ni, lakini baadaye nilipokuja Simba sasa nikasema hapa ndo nilikuwa napataka. Kwa hiyo unacheza kwa ile kwa juhudi zote, lakini kwa Yanga niko kule, niko kazini.
Kwa juhudi. Mechi yako ngumu ambayo unaikumbuka kwenye dabi ilikuwa ni mechi ya aina gani? Na ni mechi gani ambayo unaikumbuka?
Sio ilikuwa ngumu sana, ilikuwa nyepesi, lakini mimi tuseme kuna mechi fulani walitufunga Yanga goli moja ambayo alifunga Mwalala. Ile mechi tuseme Simba tulishika sana game ile. Lakini tukaja kufungwa ni kwa bahati mbaya tuseme, lakini iliniuma sana ile mechi. Yeah, iliniuma sana ile.
Mpaka leo unamkumbuka mfungaji
Yeah, alikuwa Mwalala, nadhani alikuwa Ambani kaenda kutoa cross.
Boniface Ambani.
Kwa Mwalala ikamkuta tu mwenyewe, hata mtoto yule alikuwa anafunga. Kwa hiyo ilituma sana kwa sababu kipindi chote sisi ndio tulikuwa tumemiliki ile game.
Unakumbuka kikosi ambacho kilicheza kwenye mechi hii cha kwako cha Simba Sports?
Yeah, nakumbuka goalkeeper alikuwa Amani Simba, namba 2 alikuwa Kanoni nadhani, ya 3 Juma Jabu. 4 alikuwa Yondani na Henry Joseph. Mimi nadhani nilicheza namba 6 ile mechi nakumbuka.
Ulikuwa na umachini pale.
Kwa sababu mimi nilikuwa hata mechi nyingi za kimataifa kama Enyimba, wapi mwalimu alikuwa anapenda sana kunipanga namba 6, namba 8.
Kifua sikilikuwepo?
Baba wako wanaita baba ya mbwa.
Tungi. Eh?
Kwa hiyo nafasi zote nashukuru Mungu nilikuwa naweza kuzimiliki, especially namba hata huyu mwalimu alivyokuja huyu Besena pia kwenye ile nani akaanzisha namba 10 mimi na Haruna Moshi pale kwenye Kagame.
Moses.
Umeona, kwa nafasi nyingi nimezimudu.
Bana, tupe siri ya Haruna Moshi Boban. Ujuzi wake wa kujua mpira sana mpaka yani wewe na yeye mkawa kama vile mapacha, ilikuwaje?
Haruna unajua tumekuwa naye.
Tokea Tabora, yani tunacheza mipira ndimu na nini, yani ni kama ni family. Kwa hiyo tumejua anatokea huko chini, yani tumesoma shule moja, tumekuwa pamoja mpaka hivi tumekuja kukutana.
Yuko wapi kwanza Boba? Nimesikia yuko hapa, yuko wapi?
Nadhani atakuwa kashafika sasa. Umeona, tumekuja tumekutana naye tena Makongo, tumesoma hapo. Kwa hiyo ndio maana hata mimi na yeye combination zetu zilikuwa zinaendana.
Mwisho wa siku mkakutana kwenye timu ambayo mnaipenda.
Mwisho wa siku tumekutana kwenye timu ambayo wote tuko pamoja.
Sawa, sasa Simba wako Ismailia sasa hivi, wako Misri kule.
Yeah.
Wanafanya, wameweka kambi yao kule kwa ajili ya mechi ya tarehe 3 kwa uzinduzi wa Simba Day, lakini pia wana mechi tarehe 8 ya Ngao ya Jamii. Ukitazama klabu ya Simba kwa sasa jinsi ilivyosajili na wachezaji waliopo kwa sasa hivi, unaiona Simba ikifanya vizuri kwa msimu unaokuja?
Kwa sababu umezingatia umri na tuseme umri sio sana, umezingatia viwango. Umeona, kwa sababu unaweza kuwa una umri mdogo, sababu sisi tulikuwa na wachezaji wana umri mdogo lakini walishindwa kuperform. Mwisho wa siku msimu wa kwanza wa pili wameachwa. Kwa hiyo ni uwezo na umri pia viendane. Sio umri tu alafu uwezo hakuna. Kwa hiyo mchezaji awe na umri, na ndio maana nimesikia kwamba mwalimu kuna kitu ambacho anakitaka kwamba kama ni ule uchezaji wa haraka haraka, na imani tutafanikiwa Simba. Na tuone kikosi kilichosajiliwa kwa sababu wachezaji wengi hatuwafahamu.
Wewe kwenye interview sio sana, lakini ninaona nidhamu kubwa sana kwenye uzungumzaji. Umerithi, ni asili yako au ni kwa sababu umecheza mpira kwa mafanikio makubwa?
Kwa sababu of course nimecheza mpira kwa muda mrefu na nilikuwa nakutana navyo hivi vitu. Kwa sababu tukimaliza mechi lazima atakuja, bana, una maoni gani, imekuwaje leo? Umeona? Kwa hiyo mimi naambia game ilikuwa 1 2 3. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo yani ndani ya damu.
Bana, asante sana. Cha kumalizia cha mwisho kabisa kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Mimi nasema tuipe support timu yetu wa msimu huu ni wa kwetu.
Msimu
Ni wa kwetu. Ubaya ubwela. Huu msimu wa kwetu.
ubaya. Ubaya.
Ubwela.
Bana, kwa kumalizia kabisa, tumeona sasa hivi watu wanatambiana jezi sasa hivi.
Yaani
Zamani zilikuwepo hizi.
zamani zilikuwa hakuna hizi kitu. Yeah.
Siku hizi ni vitu vipya.
Yeah, unajua siku zinavyozidi kwenda vitu vinazidi kubadilika.
Kubadilika.
Hata kipindi kile silikuwa kuna mambo ya Instagram, mambo nini, tulikuwa tuna Facebook tu kipindi hicho cha nyuma, eh? Umeona, lakini vitu vinazidi kwenda, umeona. Lakini na hii ubora wa jezi pia unasaidia kwa sababu sidhani kama watu walikuwa wananunua jezi zamani za Simba. Ama hata sisi jezi ambazo tulikuwa tunachezea ni zenye nembo ya Adidas ambazo sio quality fulani, eh? Lakini sasa hizi quality ipo.
Zinatengenezwa.
Yes.
Bana, kwa kumalizia kabisa ili swala la mwisho la kizushi. Wewe ni inasadikika kwamba ndio mcheza mpira pekee wakati wa Simba Sports wadada walikuwa nakupenda sana. Kwa sababu gani?
Hapana. Hapana, sidhani, labda kwa sababu la umahiri wangu uwanjani, lakini sidhani kama ni hivyo.
Sasa uzani vipi bana? Si ndio stories zilivyo? Ndio stories zilivyo kwamba bana Banka bana, watoto wakimuona wanakusikia viatu.
Hapana, hiyo ndio Hapana, hiyo nakusikia wewe. Hiyo nakusikia wewe.
Timu ya taifa vipi bana?
Timu ya taifa ndio hivyo, tunaiangalia. Naona inafanya
Kwa hili halina ukweli.
halina ukweli hilo. Hilo nimelisikia kutoka kwako.
Mke tulimpatia wapi?
Mke wangu mimi. Mke wangu mimi tokea niko Morogoro huko.
Kwenye masuala ya boli.
Yeah, of course, yeah, lakini sio mtu, alikuwa sio mtu, yeye sio mtu wa mpira yani. Yeah, alikuwa sio mtu wa mpira.
Lakini saliona jina.
Wala alikuwa nijui.
Ulikuwa hata utumii nguvu kubwa kuingiza gia.
Yeah, no, wala alikuwa nijui yani. Na alikuwa juu kabisa mambo ya mipira.